What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are still in Juja. We are working on this project here. This project has had a lot of lessons for most of us who are planning to build their houses. I want to first give you a tour, and also through that tour of what we are currently doing, you as my subscriber, you will learn a lot when it comes to construction. Most of the things I always say when it comes to constructions are here. Starting with the rainy season, the effect of building during rainy season. So come with me. This is the house. We have done extensions here. As you can see, extensions are here. We have not done backfilling yet. I'll be explaining why. But today we have done what we called setting. Now this is going to be the new look of our house. My team is here. They will be helping me to give you the measurements. Na mambo ndio hiyo. So on our new extended house, these are the measurements. We have the veranda here. Wewe Dongo, ni aje?
Yes. Poa sana.
Nataka mnisaidie kuchukua measurements hapa ili even our client can get opportunity ya kujua ni nini sasa iko hapa as it stands. Tuanze na hii veranda. Tuchukue tu veranda hapa. Okereshika hapo bwana. Tunachukua ndani kwa ndani, mawe iko nje. The veranda is coming to
10.
10 by 10 by ile imepita ikaenda huko. This is how it looks like. Ukiangalia hiyo kuta imeingia ndani kidogo, so we have a veranda there.
10 by 14.
10 by 10 by 14.
14.
So that is our veranda. That will be our veranda. They are building this wall up, and then let's go and see the sitting room. Initially, the sitting room was small according to the client, and that is why we decided we did extend this foundation, by the way, on this side. To extend the foundation ikakuja hivi. Even the veranda, maybe let me just show you. We also extended this veranda, as you can see here. So as it stands, the current sitting room is measuring, that is ukiwa sasa hapa, hiyo inapima ngapi?
Nje ama ndani?
Ndani ndani
Ndani 19.
19 19 bure,
19.6.
19.6 by now that is our current sitting room. This house is a big house. Mnaona hata maji kwa hapo, hiyo maji ni kwa sababu ya mvua mingi. Songesha, songesha uchukue vizuri. Haya, that is 19.6 by
By 21.5.
21.5. Now that is our new sitting room after extensions that we have done. 21 point hapo 21.5 by 19.5.
21.5.
Alafu tuchukue hapo pia. We are doing this so that ule tunafanyia kazi pia anaweza pata opportunity. You know, sometimes when you tell him 21.5 by 19.6 anaweza shindwa kujua. So huku ndio 19.6 ukienda huko, then ukirudi ndani hivi 21.6. Then we have our dining, which we have also done extension. So dining, hapa kwa dining yetu mawe iko hapa katikati. You may not be able to see the entire length, but you can see kona ndio hiyo hapo na huku. So hiyo ni ngapi?
15.6.
15.6 by 15.6 by, that is 2 inch to 11, that is 10, hiyo ni 11, but 10.10.10.
By 11. By 11. Mm.
Sawa sawa. That is now our new dining room. Then we have built this house in a way. This stone will be done with. Hii tutatoa, tabaki tu jiwe moja hapa ya kuleta kale ka split ka from kuleta kale ka arc From the sitting room ukienda kwa dining, ka arc katakuwa pale, so that if he decide to bring in gypsum na iwekwe maridadi hapa from sitting room to dining, it will be upon him. Then we have targeted that we will have a lintel yenye inafunga nyumba kutoka kwa ile ukuta inaonekana hapo ikikuja mpaka huku mwisho, and that is why we tried our level best to ensure that sitting room yetu inakuwa hiyo na dining ndio hii hapa. Ingawaje hapa mawe bado ziko, zile mawe tulikuwa tunabomoa, so najua hizi extensions zitakuwa zinafanyika zikishaisha, hizi mawe zikishaisha hapa, people will get to see that size. Now we are going into kitchen. That is our kitchen. Let's give him the measurements of our kitchen. Sasa kitchen yetu ndio hiyo. We have also extended
15.
15 by, the kitchen is now 15. We are talking of feet. 15 by
By 13.5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 13.6.
15 by 13.6. Sawa sawa. Now on this side, going on this side, maybe let me come here. We have a pantry. A pantry will be here. However, we have extension that we have not done so far. This will be our extension. The reason why we have not done this is because huku mvua inanyesha mchana, usiku na mchana. So you'll find that we did this extension, this house extension on this side, but you will find that hadi kwa kufika hapa ni shida. Sasa hiyo ndio tunangoja time itakuja, tutazipanga vizuri, tugonge kama kawaida. Na hapa hii ni black cotton soil, so we'll also have to do away with it so that ile mara ile hardcore ama mchongo ikikuja inamwagwa hapa, alafu ifanyiwe kawaida ya backfilling. So those ones we'll be talking about later. We have done this setting ya hii side, na hii pantry itarun kutoka hapo ikuje kidogo na ile dobi itoke na nje. Maybe let me show you the master bedroom. Let's go to the master bedroom. Maybe nirudi sitting room so that I give the real image ya our sitting room. When you are in this sitting room yenye tumeshasema measurements, kuna mlango hapa, you come here. We have a corridor here of going on this side huku, where those are the other bedrooms, and then coming into master bedroom. Now you look at our master bedroom, we have introduced a door on that side. Badala ya hapa tumeweka huku. The reason ya kuavoid kuweka hapa mlango ni this is a corridor. Hii ni corridor, na hiyo corridor sasa ukikuja hivi tunajaribu kuavoid mtako kwa hiyo corridor asikuwa anaweza angalia kwa master bedroom direct. So our door is here. Let's see the measurement. Let's take the measurements. Wacha watupatie hiyo. Hiyo inapima nini?
18.
18. Hiyo ndani kwa ndani. Okay, 18 by 18 by, songa huko ndio tupate nini kamili.
16.
That is 18 by 17.
Less than
That is 2 inches to 17.
2 inches to 17.
Now that is the current size of our master bedroom. Now this master bedroom, hii ni space ya master bedroom peke yake. Choo haiko hapa ndani. Hii ni master bedroom, akikuja akiwa na kitanda kubwa, planning akiamua aeke viti mbili tatu zitatoshea, kwa sababu hii some of us even our sitting room, kama mimi sitting room yangu ni 18 by 18. So ukiangalia hapa hii sasa hii ni master yake. Now this master will have a walk-in closet which will be introduced here. We have created here corridor ya kukuleta kwa master, na tutakuwa tunafunga hapa because this master bedroom is en suite. This extension yenye tulifanya hapa, which is measuring, this is 10 by Odongo, hebu kuja uonyeshe hapa. Hii ni 10 by around 14 if I'm not wrong. Hebu tupe hii extension. Sasa hiyo ndio tutagawa ndani walk-in closet. Hii tutakuja tu tuifungie hapa so that we can get a small veranda back here, but that one will be coming up later. Tukishamaliza ndani, tuchukue ndani.
13.5.
13.5. So 13.5 by 10 tutagawa tuweke nini yetu sasa, walk-in closet na washroom. But that will come up and you will be seeing on this video tukishafanya backfilling ya hapa na kutengeneza hii slab. So it is not something that you should worry about. I just wanted my client to know that now this is the master bedroom. Hizi zenye zilikuwa zimejengwa hapa kitambo, we will just do away with them as we have done away with most of the walls. And then we have a space here. This space is amazing. It will be taking you to this room. We have maintained this room. It's on the plan, initial plan. It shows that this is the gym. Also, we have a small toilet here. This is a small toilet. This is what they designated as a common washroom. And then on this side, coming on this side, we have first bedroom. First bedroom iko hapa. You see this? Hii nyumba nimewaambia iko na a lot of lessons kwa zile vitu huwa tunasema. Hii mawe ikiwa exposed kwa maji venye mnaona hivi. Not that this foundation is bad. Hii inakunywa maji kwa sababu si mnaona hii ni maji. Sasa venye mvua inanyesha, maji inakuwa. That is why I always tell people that if you are planning to build, ukijenga weka mabati. Ukishaweka mabati, your house will be safe, specifically for those of us who prefers this machine cut stones. Yeah, unafunika hivyo. Then this one has a common washroom here. It has a common washroom as you can see here. I'm making this video so that if client wants any changes, they can be done on these early stages. Sawa sawa. And then coming here, we have a second bedroom. This second bedroom is somehow spacious as you can see. It has a corridor. Alafu iko hapa na common washroom pia. Sasa haka ka corridor ndio kalikula huko kidogo. Sawa sawa. Then we have a third bedroom here. This is a 4-bedroom house, so we have a third bedroom here. Na hii third bedroom, we have a door here, but we'll be moving this door to this corner so that tunapata enough space here. Sawa sawa. It has a common washroom. This how the reason why you will look at it and see that it is big, it's because each and every room is en suite. That is each and every bedroom. And if each and every bedroom is en suite, it simply means that space mingi. Unajua utu tuchoo ukiunganisha tu aka kale ka bedroom 1, bedroom 2, bedroom 3, it's like another room. So tunaingia kwa 5 bedroom, alafu tuko na common washroom. Sawa sawa, you get the point. So that is what we are currently doing. The measurement that we have given here ni zile za ndani kwa ndani. I understand when I say that, I mean that for example, if this sitting room we were taking measurements za nje kwa nje, itaonekana kubwa, but for me I'm giving that nini ndio client ajue ile available space. Si hii space yenye mawe sasa imekula. Unaona hii mawe ni ya 9 by 9, imekula certain space yenye it's also ni part ya hii nyumba, lakini sasa sisi tunapeana available space. That is the measurement that we have been giving. Good people, that's what we are doing here in Kiambu County, I'm told, because mimi najuanga ni Nairobi, lakini si hata wale wanaishi Syokimau wanatuambianga wanaishi Nairobi. So pia mimi, that's what we are doing here in Nairobi County. And this house has had a lot of lessons. For example, you see the places we have not done backfilling. Hii yenye imebaki hapa haijafanyiwa backfilling. It's because pesa iko ya kununua hiyo hardcore, kununua hiyo mchanga. But now the challenge that is there is, how do they access your site? Matope inazuia magari kuingia. That is out of control. Sisi kama wenye tunafanya kazi hapa hatuwezi laumu client tumwambie hujatupatia material kwa site. What we just have to do ni sasa tuanze kutumia akili, tuseme what do we have? For example, for this case tuko na hizi mawe. Hii part ingine tumemaliza, we can do this setting venye tunafanya hapa, kazi iendelee, tukiendelea kujenga, tukingojea ile ikikuja Pale tutafanya backfilling vizuri na tujenge hapo pia, tujenge kama kawaida venye inafaa ijengwe. And then hizi walls za ndani tukiwa tumemaliza, we are assuming that mvua iendelee na material ikosekane. Kazi ingine pia iko hapa ya kufungua chuma na kufunga, as I showed you in the first video that whoever did this house alikuwa na different plan, alikuwa amefunga lintel ya nyumba za flat roof ama gorofa, but na ni bungalow. So we will also be looking at that, tuanze kufunganisha ikiwezekana, tunafikiria venye mbao zinagongwa. Good people, that's what we are doing here on this part of the world. Kazi hapa inaendelea kunoga. Sasa in the next few days, 1, 2, 3, 4 days, hii ukuta zitakuwa zinakuja juu, na hizo ukuta zikikuja juu, hata mahali client wetu atakuwa sasa atakuwa able kuona the size of this sitting room. You know, when I sit here, nikikaa hapa, by the way, wacha niwaekee sasa kamera kwa kona. Kona hiyo, kona ingine diagonally ni huko mahali unaona udongo wako ule mtu amevaa yellow huko. Huko ndio diagonally. Ukiangalia huku ni huko. So you can see the size of this sitting room is no longer small as it was in the beginning. We have enlarged the rooms. You look at the dining room, it's the same situation. You look at the kitchen. Kitchen sasa ndio saa hii iko maridadi, imekuwa kubwa. Even the planning itakuwa tu mzuri kwa client. For us we introduced, nimeintroduce jiwe moja hapa na ingine hapa, tukiangalia mambo ya dining, because I understand client kama atataka gypsum na aseme oh, anataka some portraits here, zinawekwa tu bila wasiwasi. Sawa sawa. So good people, that is what we are doing here in Juja. This house will have big windows. I have even informed Odongo that I will be wanting here big window. I will also be wanting here another big window. Hapa tunaweka tu hii jiwe imewekwa moja, iwekwe ingine nusu. Same situation huku. Alafu ikuwe na dirisha kubwa hapa. Client initially alikuwa ametaka zikuwe mbili so that upate iko hapa moja kubwa ya 6 na ingine moja hapa 6. But according to me, I think ukiweka dirisha kubwa bora pia, you know when we are doing this we always prepare Odongo. Hiyo ni kubwa sana, hapo utaweka nusu hapo, nusu, kwa sababu hapa si moja na nusu, moja na nusu. So hapo tunaweka ni moja, ndio hiyo dirisha ikuje ile client alikuwa na describe. Ukiweka dirisha kubwa, you also know that you will have to sacrifice when it comes to investing kwa strong windows, that is the quality of windows. Ukiweka dirisha kubwa usianze kutafuta material cheap ya chuma, because for me, for example, since I'm on this site, mimi niliambia client, sisi unatulipa labor, material tunakuandikia ni hizi zinahitajika, unanunua material. So sisi na pia tunasema ukienda kununua material usianze kuangalia pesa kidogo na umeweka dirisha kubwa. So my client, wherever you are watching this from, you can be sure this will be done perfectly, and even after, apart from doing it perfectly, you will also have to invest when it comes to those windows, because as much as they are big, kama hii mimi nitakuambia I can suggest irudishwe tu chini na course moja hii ya hii bedroom so that ikuje that good size, same to the other nini. And then when it comes to washrooms pia tunaweka kubwa kama hiyo iko mzuri hapo. Those are some of the things that we are doing here in Kiambu. If you are around, is it Kiambu or Nairobi? Sasa simjue tu ni kazi tunafanya. Wewe ukitutaka 0790 93 28 78, we will come over tukusaidie. We will help to actualize your dream house. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zetu.